Kumjua na kumwamini, huwezi ukapata ustawi, huwezi ukaishi vizuri sawasawa na fadhili zake, sawasawa na baraka zake ambazo unaziona, unazisikia kwa watu. Usipoamini, usipomjua Mungu, utaishia kuziona tu kwa wenzako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tumjue Mungu, tuwe na imani, ustawi ndipo utakapofuata. Bwana asifiwe. Hebu tuende tuone hiyo imani ni nini. Tunaambiwa tuwe na imani. Imani ni nini? Yaani ipoje hiyo imani? Tusome Waebrania 11 mstari wa kwanza. Some.
Anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes. Yes, neno linasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ili uamini yale yanayokuja usiyoyaona kwa macho. Ni lazima umjue Mungu, uwe na imani. Sasa hiyo imani kwa vitu ambavyo huvioni ni kitu ambacho ni kigumu, na wengi ndio wanashindwa hapo. Utaaminije kitu ambacho hukioni? Yaani wewe tu unaambiwa wewe tu amini. Hata mimi naaminije jamani, sijui. Kwa lazima umjue Mungu kwanza, ujue uwezo wa nguvu zake, ujue mipaka yake, ujue namna ambavyo anafanya kazi. Bwana asifiwe. Yeye anasema hana majira wala nyakati. Unatakiwa umjue, ndipo utakapoweza kuwa na hiyo imani ukaibeba, ukatembea nayo kwamba nina uhakika wa mambo yatarajiwayo. Bwana asifiwe. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Amina. Kuna vitu nimeandika hapa, mambo ya kuzingatia ili uweze kuwa na hiyo imani ikatenda kazi ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, usipokuwa na imani utakuwa na hofu. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Usipokuwa na imani utakuwa na hofu, kwa sababu utakuwa humjui Mungu, huna imani. Kwa hiyo